Na kwanza cha kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kupata tuzo ya mwezi, na bado ligi inaendelea na ligi bado ngumu, na ukiangalia kila timu imejiandaa, lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mungu kuna ushindani, lakini mimi kwa uwezo wa Mungu nashukuru kwa alichonipa, na pia bado naendelea kupambana kwa sababu ukiangalia kila mchezaji anahitaji kufanya vizuri ili achukue tuzo, na mwisho wa ligi pia achukue pia mchezaji bora au mfungaji bora. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwangu mimi, kwa hiyo nahitaji kufanya kazi zaidi hapa. Cha kwanza sisi kama Yanga tumejipanga. Unajua hatuchezi kumwangalia mpinzani wetu ana nafasi gani na yuko vipi. Sisi kubwa kwanza tunaangalia sisi kama system yetu iko vipi na wachezaji kama wachezaji tumejipanga vipi kupambana na timu yote ambayo tunakutana nayo, kwa sababu hatuwezi kusema sisi labda tunahitaji kukutana na Simba au Azam. Kuna timu nyingi ambazo zina ushindani pia, unaweza kukutana nazo na matokeo pia yakawa magumu. Kwa hiyo sisi kuzidiwa mchezo mmoja na Simba na pia ametuzidi kwa pointi, sisi kwetu haitupi sana shida, kwa sababu hata mechi ya mbele ambayo tunatakiwa kucheza tunakutana nao wao. Kwa hiyo itaamua kwamba nani atakuwa bingwa, japo itakuwa bado mapema, lakini pia itaamua, itaonesha ni taswira ya ligi nzima kwamba nani ambaye anaweza akachukua ubingwa. Nafasi ipo, lakini kikubwa ndio hicho, tunaomba Mungu yani uzima, cha kwanza uzima, kwa sababu na maana inahitajika kila mechi ucheze na uperform vizuri. Goli huwa linakuja, lakini kikubwa ni ushirikiano mzuri na wachezaji wenzako na maagizo aliyokupa mwalimu ili usiende tofauti na wenzako, kwa sababu kila mchezaji au kila timu inapokutana na Yanga kidogo kunakuwa kuna ushindani mkubwa tofauti na timu zingine, mimi ninavyoona kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi kama mimi nahitaji nijiandae zaidi ya hapa. Nimejiandaa, lakini nahitaji pia niongeze kitu fulani ambacho kitanifanya mimi pia niendelee kuwa bora zaidi na ufungaji bora kwangu ili niweze kurahisisha, kwa sababu bado kuna ugumu, kwa sababu ukiangalia ni tofauti ya goli moja, na ukiangalia nyuma yangu kuna watu wana magoli mengi ambao ukizungumzia wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wengi wana magoli. Ukiangalia Chirwa, ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Tambwe, na labda kwa upande mwingine labda na Kichuya na wachezaji wengine tofauti ambao wa timu tofauti kama Kagera, Mtibwa, kuna watu wana magoli mengi. Kwa hiyo ni na ukizungumzia na Boko pia naye ana magoli mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni changamoto kubwa, kwa nahitaji nijiandae na pia nafasi ambazo ninazozipata kiukweli niweze kuzitumia, kwa sababu ukiangalia kila mtu anahitaji kuwa mfungaji bora kwa sasa hivi. Mimi katika maisha yangu cha kwanza kabisa siwezi kusahau, nakumbuka mwaka juzi huu msimu ambao nilikuwa mfungaji bora, nilipata changamoto fulani ambacho yani kwa upande wangu siwezi kusahau. Nilikosa magoli, tulicheza mechi na Ruvu Shooting, nakumbuka Taifa. Nilikosa magoli, nilipata sana nafasi lakini nikakosa magoli. Kwa hiyo ile washabiki haikuwapendezea, afu ukiangalia tulikuwa tunaelekea mwishoni katika kutangaza ubingwa. Kwa ile mechi kwetu sisi ikawa kama inatupa taswira fulani. Kwa hiyo mimi ikaonekana kama vile nimewakosesha ushindi kwa mazingira ambayo yapo. Unajua tena washabiki wetu na kidogo uvumilivu wanakuwa hawana. Kwa hiyo kitu mimi siwezi kukisahau, wakawa wameni frustration, yani wameni frustration sana, wamenifanya mpaka nimekuwa yani nimejiona kama vile sichezi Yanga, unajua ile. Wengine mpaka alitamani hata kunirushia vitu kwamba wewe ndio umesababisha kutufanyia vile. Iko ni cha kwanza kwangu mimi siwezi kukisahau ambacho ni mwaka juzi hiyo. Alafu cha pili pia siwezi kukisahau ambacho mimi nimefanywa na watu. Kuna watu walinisaidia kitu fulani ambacho mimi siwezi kukisahau katika maisha yangu. Unajua mtu kukuzawadia kitu ni inakuwa ni kitu fulani kama surprise mimi kwangu, lakini siwezi kusahau. Pia nawashukuru. Kuna mabosi wangu, mmoja anaitwa Sindika, mwingine anaitwa Isaya, jina lingine Buemo. Nilifurahi sana na pia sikuamini kiukweli. Walinifanyia surprise ambayo mimi sikuamini, nikapata gari. Haya, hiko ni kitu changu cha pili siwezi kukisahau pia. Na pia nawashukuru, waendelee kuwa na moyo huo. Alafu cha tatu katika maisha yangu pia siwezi kusahau ambacho mimi nimekifanya mimi kama mimi. Nimepeleka zawadi zangu kanisani za ufungaji bora, lakini zile zawadi jinsi zilivyopokelewa, sikuamini kwa kweli. Yaani watu walinipokea vizuri, waumini na mchungaji, yani walinipokea vizuri, kitu ambacho mimi katika maisha yangu mpaka nasema kwa nini nisiwe kila mashindano napata zawadi afu nazipeleka kanisani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kukisahau kwa kweli katika maisha yangu. Hiko ni cha tatu ambacho siwezi kukisahau. Ndio.
Ulizipeleka kanisani kufanyaje? Zikaombewe au?
Yaani zipeleka kanisani zikaombewe, kwa sababu unajua kila kitu lazima umshukuru Mungu. Kuna madhehebu mawili, kuna Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo mimi kama Mkristo niliamua kufanya hivyo kwa sababu nimetokea katika mazingira hayo na mimi mwenyewe pia na sali katika hilo kanisa.
Kwa hiyo nikawa sina budi kwenda kumshukuru Mungu kwa zawadi zile nilizozipata. Kwa hiyo na mimi pia nimeenda nimeomba ili nipate tena zingine zaidi ya zile.